Fadhili kwako Bwana, ukombozi wa jiji. Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Raha ya milele wape Bwana, na mwanga wa milele uangaze, wapumzike kwa amani. Amen.
Ni Askofu Josephat Lebulu huyu kutoka Jimbo Katoliki la Arusha akiwa amewasilisha salamu za rambirambi kutoka kwa Jumuiya ya Kikristo nchini CCT. Na sasa tumsikize mkuu wa mkoa.
Na kanisa KKKT watachangia 500,000, lakini pia na wabunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema watachangia milioni 3. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nitumie fursa hii pia kumkaribisha Shehe wa mkoa wa Arusha aje atoe salamu. Tunajua tuna utaratibu wa sala, ule utaratibu uko pale pale ambao mashehe ambao viongozi ambao watahusika na utaratibu huo ni kiongozi wa dhehebu la Bahai Shehe Shaban Juma, Shehe wa mkoa wa Arusha, Baba Askofu Josephat Lebulu kutoka Roman Catholic, Baba Askofu Mwizarubi kutoka EAGC na Baba Askofu Protais Stanley kutoka Anglican. Hao utaratibu wao utaanza mara baada ya miili kuingia, kupata nafasi ya kupata salamu. Karibu Shehe.
Ndugu zangu waombolezaji, tunayo haki ya kumwomba Mwenyezi Mungu kwa watoto wetu ambao wametutoka, na nimeuliza kwamba inakadiriwa wana umri gani watoto wetu hawa, lakini sehemu kubwa ya watoto wetu ikaambiwa ni baina ya miaka 14 na chini ya hapo kidogo, rika ambalo ni rika salama, ni rika salama duniani, ni rika salama mbele ya Mwenyezi Mungu. Maombi yetu makubwa kwetu sisi tutayatoa kwa ajili ya wazazi waliopoteza watoto hao. Tutatoa maombi kwa ajili ya taifa lililowakosa watoto hao, kwani kwa rika waliloondoka hawakuwa na fujo yoyote walioifanya, hawakumjeruhi yoyote. Wanakwenda kwa Mwenyezi Mungu salama, wameishi salama, wanakwenda salama. Tumuombe Mwenyezi Mungu sana awalinde wazazi na walezi wa watoto hawa, na nchi kwa jumla aiepushe na majanga haya. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania linaungana mkono na waombolezaji wote na hususan wazazi waliofiwa kwa kutoa rambirambi ya shilingi 500,000 ambazo zitakabidhiwa kwa mkuu wa mkoa. Mwenyezi Mungu atupe utulivu sisi sote mpaka kuishiria katika maombolezi yetu. Amin.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, baada ya salamu hizo, naomba tutoe nafasi pia kwa Baba Askofu Mwizarubi naye pia aje atusalimie. Ile ratiba ya sala itaendelea baadaye. Sasa hivi ni salamu tu kutoka kwenye kanisa la EAGC. Baba Askofu Mwizarubi, karibu.
Mheshimiwa mama yetu Makamu Taarifa za tukio kama hili tulilazimika kuahirisha mambo mengine muhimu ili turudi kuungana na wazazi wenzetu kwa mkuu wetu wa mkoa kuomboleza msiba huu mkubwa sana. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu aliliona hili na alijua, sisi tunapoona jambo linatokea, yeye alishajua. Niungane na wasemaji wenzangu na hasa Shehe mkuu kwamba watu kwa tuamini kwamba huko walikokwenda wamekwenda kupokelewa na wanakwenda kupumzika. Kazi inabaki kwa sisi tuliobaki duniani